Mungu wetu, wewe ni moto ulao. Asante kwa sababu umeteketeza kila aina ya udhaifu miongoni mwa watumishi wako. Asante kwa sababu ya mguso wako kwa kila mmoja. Baba, tunaliinua jina lako takatifu. Asante Jehova, liinuliwe jina lako. Ninaomba haya katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Wote tuseme amen. Haleluya, haleluya. Mchana wa leo tutakuwa tukiangalia neno la Mungu juu ya kichwa cha habari kinachosema ulimwengu wa roho au vita vya kiroho. Nitazungumza kuhusu ulimwengu wa roho na ni somo refu, sidhani kama nitalimaliza leo. Ni jambo muhimu sana, uwe makini kufuatilia, kwa sababu hii ni jambo serious kabisa. Sijui Kiswahili chake naweza kasema nini. Ni jambo makini, ni jambo zito, ni jambo urgent wanasema wengine. Watu wengi hatufahamu kwamba mambo mengi yanayotutokea katika maisha, kwamba chanzo chake huwa vinaanza katika ulimwengu wa roho. Sasa tukiongelea habari za ulimwengu wa roho, watu wengine hawaelewi unazungumza kitu gani. Ndugu zangu wapendwa, Biblia imezungumza mara nyingi sana kuhusiana na ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho ni ulimwengu ambao hauonekani kwa macho yetu ya nyama. Ulimwengu wa roho hauonekani kwa macho haya. Huwezi ukatazama ukaona, ni mpaka hapo utakapotiwa nuru, ni mpaka hapo macho ya moyo wako yatakapotiwa nuru, ndipo utaweza kuingia rohoni na utaweza kuona mambo ya roho. Usipotiwa nuru, usipopata ufahamu, utakuwa unachezewa na ulimwengu wa roho bila kujua kwamba vita inatoka wapi, na unaweza ukapambana na wanadamu wenzako ukasumbuka sana, ukapambana kimwili, lakini usifaulu hiyo vita, kwa sababu unakuwa hujui chanzo cha hii vita inatoka wapi. Mimi najifunza vitu vingi sana kwa haya yanayoendelea katika Mashariki ya Kati, Israeli anapopambana na maadui zake. Ukifuatilia sana Netanyahu na watu wake, wanajaribu sana kuangalia kiini cha tatizo, wanajaribu sana kufuatilia chanzo cha ugaidi, chanzo cha tatizo. Utakuta kabisa unajiuliza, hivi Israeli ni kama vile hana akili, kwa nini anapiga tu? Mara Lebanon amepiga, mara Yemen amepiga, mara Syria amepiga, mara Gaza anapiga, kila mahali. Kainchi kadogo kabisa, kwa nini anatanua mipaka ya vita? Utakuta anafahamu, anafuatilia vyanzo vya ugaidi. Sijui kama watu wengi wanafahamu kwamba mwaka jana magaidi waliingia Israel, tena walivamia kwenye siku ya sikukuu ya Wayahudi ambayo hawaruhusiwi wao kwa mujibu wa dini yao kubeba silaha yoyote. Walivizia hiyo siku ambao Wayahudi hawashiki silaha, wao ndio wakaingia na silaha na mapanga, walichinja Wayahudi 1400 na kitu. Ndio chanzo cha vita kinachoendelea, watu wengi hawaelewi. Sasa hivi ni madhara makubwa sana yameshapatikana kule Mashariki ya Kati, watu waliokufa ni wengi mno. Gaza peke yake Wapalestina wamefika zaidi ya milioni zaidi ya 45,000. Kifuatilia uharibifu sasa wa mali na miundombinu ni mkubwa mno. Marekani walisema kama tutapewa kuijenga tena Gaza irudi mahali pake, Tutahitaji miaka zaidi ya 14 kujenga hiyo Gaza. Fikiri mataifa yenye nguvu kama Marekani wakishirikiana na michango mbalimbali ya mataifa duniani, kama watashirikiana, wanaweza wakatumia miaka zaidi ya 10 kurudishia kuijenga Gaza kwa sababu ya uharibifu wake. Na ukifuatilia unakuta kuna vikundi kadhaa vya kigaidi ambavyo ndio vimekuwa chanzo cha uharibifu na vita vya kule Gaza. Kuna vikundi kama Hizbullah, na vikundi kama Hamas. Kuna vikundi hivi vya kigaidi vimetapakaa sehemu mbalimbali duniani. Ukienda Nigeria utakutana na Boko Haram. Ukienda Sudani utakutana wakina nani wale? Al-Shabaab, asante. Ukipaka Kenya hapa wapo na wanajaribu kufanya kazi. Mara nyingi walikuwa wakijaribu kuingia hata Tanzania. Kama unafuatilia ile issue, hata ile issue ya Kibiti kule, kuna jamaa alikuwa anajaribu kupenyeza vitu, lakini tunaishukuru sana serikali ya Tanzania, wako makini sana kuwashughulikia hao watu. Ni waharibifu, wanaweza wakajilipua kwenye sherehe, kwenye sikukuu, wakaleta uharibifu mkubwa sana, wanatega mabomu na vitu vingine. Sasa kuna jambo la kujifunza hapa. Wakristo wengi leo hawafahamu vita wanavyopambana navyo vinaanzia wapi. Usipojua chanzo cha vita, usipojua chanzo cha matatizo ulionayo vinatoka wapi, utashindwa kuelewa namna ya kukabiliana na adui, namna ya kupambana na adui. Na Wakristo wengi tumepuuza sana neno la Mungu. Hata tunaposoma Biblia hatufuatilii kabisa, tukachukulia kwa maana, tukachukulia kwa uzito. Kwa mfano, tumepewa neno la Mungu katika Waefeso sura ya 6. Biblia inasema hivi: hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Alafu anasema kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, ni juu ya falme, mamlaka, ni juu ya wakuu wa giza, majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Sasa hivi vitu Wakristo wanavisoma lakini hawavielewi, hawavichukulii kwa uzito. Neno limeshatuambia vita vyetu sisi viko katika ulimwengu wa roho. Tunapambana na vikundi vikubwa au majeshi makubwa. Majeshi mengine yanaitwa falme. Ni jeshi kabisa kubwa sana linaitwa falme. Sio ufalme mmoja, ni falme nyingi. Lakini tunapambana na mamlaka. Kuna majeshi ambayo ni mamlaka katika nchi, katika serikali kuna vyombo mbalimbali kama bunge, mahakama, tuna nini, baraza la mawaziri nini, tuna vitu kama hivyo, vyombo mbalimbali, tuna dola. Sasa katika ulimwengu wa roho pia kuna kitu kinaitwa falme, kuna mamlaka. Mamlaka hayo hata Tanzania tuna mamlaka mbalimbali. Tunawahi kusikia jamani, mamlaka kama nini? Mamlaka ya ustawishaji makao makuu ambayo ilivunjwa hivi karibuni. Kuna mamlaka ya nini? Nini? Mamlaka za maji. Kuna mamlaka mbalimbali zipo zinafanya kazi. Kuna wakuu wa giza katika nchi hii, tuna wakuu wa mikoa, si ndio jamani? Bwana Yesu asifiwe. Tuna mawaziri. Sasa katika ulimwengu wa roho pako hivyo hivyo, na vitu vinafanya kazi, vinaoperate katika ulimwengu wa roho, vinaleta matokeo katika ulimwengu wetu wa kimwili. Sasa hatujui hivyo vitu mara nyingi sana. Tukisoma Biblia kwa mfano katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 16 kuanzia 18 na kuendelea, hasa mstari wa 27 pale 29, Biblia inazungumza, Yesu anamwambia Petro, wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami akasema ninakupa wewe funguo za, ninakupa funguo za mamlaka, ninakupa funguo kwamba lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Hapa anamaanisha nini? Kwamba kuna mahusiano, kuna mawasiliano kati ya ulimwengu wa kimwili na ulimwengu wa kiroho.
Kila kinachofanyika katika ulimwengu wa kimwili kinafanyika katika ulimwengu wa kiroho. Kwa ulimwengu wa kiroho mara nyingi ndio unaoanza na ulimwengu wa kimwili ndio unaomalizia. Biblia ya Kiswahili mara nyingi nimesoma miaka mingi huu mstari nilikuwa sijawahi kuelewa. Nilikuwa nasoma hivi, unasema lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Kwa miaka na miaka nimesoma, nilikuwa sijagundua hii siri kwamba kumbe nilikuwa nafikiri kwamba sisi tukifunga ndio na ufalme wa ulimwengu wa kiroho unafunga. Nilikuwa nafikiri sisi tukifungua na ulimwengu wa kiroho unafungua na Mungu anafungua kule. Lakini kumbe nilikuwa siangalii habari za tense hapo. Kuna tense pale ipo. Yaani tense ni nini kwenye Kiswahili? Kuna vitu vinaitwa past tense, present tense and future tense. Na vitu hivi sasa Biblia inasema, nilivyosoma Kiingereza ndio nikaelewa. Kumbe tunachokifunga duniani kinakuwa tayari kimeshafungwa mbinguni. Tunachokifungua hapa kinakuwa tayari kinakuwa kimeshafunguliwa mbinguni. Sasa kumbe hata Kiswahili kiko sawa, ila mimi tu nilikuwa sielewi. Sijui kama na wewe ulikuwa unaelewa hivyo. Biblia inasema hivi, lolote mtakalolifunga duniani litakuwa lime. Unaona hiyo ni tense nyingine, si ndio? Tuko pamoja. Sisi tutakacho, yani future, sisi tunafanya wakati ujao, lakini tayari mbingu zinakuwa zimeshafunga. Zilishafanya, asante. Mtakalo lifunga litakuwa lime, huo ni wakati uliopita. Tuko pamoja. Kwa hiyo sasa nilikuja kushangaa baada ya kusoma Biblia ya Kiingereza ndio nikaelewa kumbe hatuanzi sisi. Kumbe kuna vitu vingi tunavyofanya leo vinaanza katika ulimwengu wa roho. Nikaanza kupitia vitu mbalimbali katika Biblia nikashangaa sana. Ukisoma kitabu ukisoma katika Mambo ya Nyakati, ukisoma katika Mambo ya Nyakati unakuta kuna na katika kitabu cha Wafalme utakuta kuna jamaa habari za Yehoshafati na Ahab, jinsi walivyopatana kwenda kupigana vita. Wao walikuwa na panga hapa duniani, lakini hawakujua kwamba yaliyokwisha kupangwa mbinguni yamepangwa vipi. Wakati Yehoshafati anajadiliana na mfalme Ahabu kwenda kuvamia mji fulani, wakati huo huo Mikaya mtumishi wa Bwana alionyeshwa katika mbingu jinsi ambavyo vikao vilikuwa vimekaliwa kule. Akaona jinsi ambavyo walikuwa wanapanga ni nani aende akamdanganye Ahabu, kwa sababu Ahabu alikuwa ghadhabu ya Mungu ilikuwa imeshajaa katika kikombe cha Mungu. Ghadhabu ya Mungu ilikuwa imeshajaa. Sasa wakati yeye anapanga vita kule, wanajadili kwamba ni nani aende amdanganye Ahabu ili aingie vitani afe. Mtumishi wa Mungu Mikaya alipoenda pale, baada ya manabii 400 wamemtabiria mfalme kwamba nenda vitani utafaulu, nenda vitani utashinda. Lakini Mikaya alipoenda akamwambia ni nani kamdanganya mfalme aende akapigane vita, kwa sababu nimeona Israeli wanatawanyika kama kondoo wasiokuwa na mchungaji. Ahabu akakasirika, akawaambia, si niliwaambia? Akamwambia rafiki yake Yehoshafati ambaye alikuwa mfalme wa Yuda, yeye alikuwa mfalme wa Israeli. Wale wote ni Waisraeli, lakini Israeli walikuwa wameshagawanyika wakati huo, walikuwa upande wa kaskazini na mji wao mkuu Samaria, na hawa Yuda mji wao mkuu ulikuwa Yerusalemu. Ni ndugu, ni kabila moja, lakini walikuwa bado Yehoshafati alikuwa anampenda sana Ahabu kama rafiki yake. Lakini upande wa Israeli, upande wa Ahabu, watu walishamwacha Mungu, walikuwa hawasikilizi Mungu. Na upande wa Israeli, Yehoshafati kulikuwa na uhai wa kimungu ndani yake. Ndio maana manabii 400 walishuka mbele yake, wakatabiri, wakamwambia mfalme, utashinda vita, nenda tukapigane. Manabii 400. Lakini mfalme Yehoshafati akasema, mfalme, hauna nabii mwingine, ndio hawa tu wameisha. Lile jamaa lilikuwa bado lina uhai wa kiroho ndani yake, hamna nabii mwingine. Ina maana lilipata mashaka kwamba huyu, hawa manabii hawa na mashaka nao. Ndipo mfalme akasema, amebaki mmoja, lakini simpendagi huyo, maana hanitabiriagi mema, siku zote ananitabiriaga mabaya tu. Yehoshafati akamshawishi rafiki yake, akamwambia, tafadhali naomba umuite huyo aje. Akatumwa mjumbe kwenda, ni story ndefu sitaieleza yote, lakini amekuja pale mtumishi wa Mungu nabii yule Mikaya.
Mwanzoni akatabiri kirahisi rahisi kama walivyosema, maana walimshawishi sana huko njiani kwamba usiende kinyume na wanabii wengine, sema kile kile tafadhali bwana, usiende kutuaibisha pale. Mikaya mwanzoni lilisema sawa, lilisema mimi nitasema tu kile ambacho Bwana ataniambia, kama nini mtanani shauri yenu. Lakini nilipofika pale, si Mikaya naye akawa ameshawishika, akaamua kusema kama wengine, akasema nenda mfalme utashinda. Lakini aliongea tu juu juu, lakini kwa jinsi wanavyomfahamu mtumishi wa Mungu Mikaya wakasema hapana, Mikaya uniapie mara ngapi nijue kama ulilosema ni kweli. Ndio jamaa likasema sikia sasa neno kutoka kwa Bwana, maana hili lilikuwa langu na la manabii wengine. Sikia sasa neno kutoka kwa Bwana. Nani amemdanganya mfalme akapambane? Nimeona Israeli wanatawanyika kama kondoo wasiokuwa na mchungaji. Hapo akasema si unaona ndugu yangu, si unaona nikwambia huyu anitabiriagi mema. Akamuita kamanda wake mmoja akamwambia tia gerezani huyu, umulishe chakula cha tabu na maji ya shida mpaka nitakaporudi vitani. Mikaya mtumishi wa Bwana akasema ukirudi Bwana akusema nami. Haleluya, haleluya. Tena akasema maono aliyoyaona, akasema nimeona kikao katika ulimwengu wa roho kimekaa, wanaulizana ni nani aende akamdanganya Ahabu. Ndipo likatokea pepo mbele za Mungu. Pepo likamwambia Mungu, mimi nataka niende. Mungu akaliuliza, unaenda kufanyaje? Utafanya fanyaje? Akamwambia nitawaingia manabii wake, nitaingia kwenye vinywa vya manabii wake, watamwambia uongo, alafu aende vitani akafa. Mikaya akaeleza hayo yote, lakini bado mfalme hakuridhika. Akamwambia mlishe chakula cha shida, maji ya shida, mpaka nitakaporudi vitani. Walipoenda, unafikiri alirudi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hii inatuonesha wazi kabisa kila kinachofanyika hapa duniani kimeshafanyika kule mbinguni. Sikiliza, ukisoma kitabu cha Warumi nadhani sura ya 13 kitu kama hicho, mstari wa kwanza anasema, sikumbuki vizuri, kwamba kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu, kwa sababu hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na hii iliyoko sasa imeamuriwa. Angalia utawala wa Samia huu uliopo ni Mungu ameuamuru, ukubali usikubali, ndivyo ilivyo. Ehe, watu wapige makofi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Utawala wa Mama Samia uliopo madarakani uko ni Mungu kauweka, uwe unakubali haukubali, kwa sababu hakuna mamlaka ambayo haitoki kwa Mungu, na hii iliyopo sasa imetoka kwake. Hata kama ni utawala wa namna gani, ni Mungu kapitisha uingie. Sasa habari za kwamba mamlaka hiyo inafanya vizuri au vibaya, hiyo ni kitu kingine ambacho watapambana na Mungu aliyeiweka wapi? Madarakani. Tuko pamoja? Ninamwona mtu mwingine anaitwa Nebukadreza. Nebukadreza hakujua kwamba utawala wake ni Mungu kauweka, akaamua kufanya alivyotaka. Mungu alimuita, alijaribu kumsaidia Nebukadreza ili atubu uovu wake, lakini hakusikia, hakujua. Na Mungu akawa ameagiza, kuna walinzi wa kimbingu wanaitwa. Bwana Yesu asifiwe. Walinzi wa kimbingu wakaagizwa waukate ule mti, maana Nebukadreza alifananishwa na mti mkubwa uliokuwa sana. Ndege wote duniani walipata makazi kwenye matawi yake, na wanyama wote walipata kivuli chini ya huo mti, na kila kitu kilikuwa. Nebukadreza alifananishwa na huo mti, lakini alivyoenda akajitukuza mwenyewe, asimtukuze Mungu. Mungu akawa ameagiza walinzi wa kimbingu waukate huo mti. Ukisoma vizuri utakutana na hivyo vitu katika kitabu cha Wafalme, sura ile Wafalme wa kwanza sura ile ya sura ile ya 17 no ya. Sasa Mungu, wakati watumishi wa Mungu hapa wanalia na kuomba kwa ajili ya ufalme mbovu unaotawala vibaya, unaonyanyasa watu, watumishi wa Mungu wa duniani wakati wanaomba huwa wanawasiliana na walinzi wa kimbingu. Sasa maombi yao yakishatimia, yakishajibiwa, wale walinzi wa kimbingu wanakata, wakishakata linatekelezwa katika ulimwengu wa kimwili. Sasa Mungu anachofanya, analeta roho ya maombi, analeta roho ya ufunuo, analeta roho ya upako. Watu wanakuwa wanasikia hali ya kuomba, wanasikia uchungu, wanaingia kwenye maombi. Kumbe wakati huo wanawasiliana na ulimwengu wa roho ili vitu viweze kutokea katika ulimwengu wa mwili.
Bwana Yesu asifiwe sana. Si kama watu wananielewa vizuri hapa. Sikiliza, watu wengi wao wanaelewa hata Eliya alivyoifunga mvua, kama anavyosema katika Yakobo sura ile ya 5, anasema Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, lakini aliamuru mvua isinyeshe kwa muda wa miaka 3.5 na mvua haikunyesha. Watu wengi wanafikiri kwamba labda Eliya aliamka tu akaamua kufunga mvua. Hapana, Eliya hakuamka tu akafunga mvua. Eliya aliwasiliana katika ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho ndio ulioanza kufunga mvua. Mungu alichofanya ni kushusha nguvu ya maombi na nguvu ya imani na nguvu ya kumtafuta Mungu ikaingia kwa Eliya, na Eliya akawa mtekelezaji. Baada ya mbingu kuwa zimefunga mvua, ndipo Eliya akatamka, akatoa tangazo. Haleluya! Akatoa tangazo kwamba hakutakuwa na mvua isipokuwa kwa neno langu. Unajua kwa nini alisema kwa neno langu? Sio kwamba chanzo ni yeye, ni kwa sababu Mungu hawezi kufanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Tuko pamoja? Kwa hiyo Mungu hatekelezi kitu isipokuwa ametupa sisi kazi ya kutekeleza. Kwa hiyo Mungu anapokisha kufanya jambo lake, anatuwekea sisi sasa tuweze kulikamilisha. Ndio maana Eliya hapo anasema isipokuwa kwa neno langu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu asipofunga, ndugu yangu, hata usisubutu. Ndio maana kuna vitu vingine watu tunasema takiwa kuwa makini sana watu wa Mungu. Si unaamka tu leo unasema kwamba Bwana akasema fufueni wafu, hujamsikiliza Bwana kama anapenda kufufua. Unaweza ukakuta yeye kapumzisha tu kwa makusudi mazuri, alafu wewe unataka kwenda kufufua, unakuwa unapingana na Mungu. Sikiliza ulimwengu wa roho unakuelekeza nini juu ya hilo. Yesu anasemaje katika maneno mengi? Soma vizuri vitabu vya Injili, anasema lolote sikufanya neno mimi mwenyewe kwa nafsi yangu, lolote nililomwona Baba analifanya ndilo nililofanya. Kwa hiyo Yesu hakufanya neno lolote ambalo hakumuona Baba anafanya nini, analifanya. Kwa hiyo manake kuna namna mawasiliano katika ulimwengu wa roho. Sikiliza, kuna kaimani fulani ninako watu wengi wakapendi, wasipendi kukahubiri. Mimi huwa sikubaliana na hata hii biashara. Tumeweka mkutano wa Injili kule, tunasema waleteni wote wagonjwa na nini shida watapona. Walete. Jamani, mimi huwa napenda kufuatilia sana kiini cha imani yetu ambayo ni Yesu mwenyewe na mitume. Yesu aliponya wale aliotaka kuwaponya. Kuna mahali alienda akakuta jamii kubwa ya wagonjwa wamelala pale, akamuinua mtu mmoja tu akaondoka zake. Na kuna wafu wengi waliokufa katika enzi zake na kule, lakini aliwafufua wachache, kwa sababu kifo tunaweza kusema amekiweka wenyewe, japo kimesababishwa na sisi wenyewe, lakini kifo kipo na Mungu ameweka hiyo, ni njia sahihi, ni njia sahihi aliyoiweka utaratibu wake duniani, tukae miaka kadhaa tuondoke, tuwapishe na wenzetu, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe ukitaka kuwafufua watu utakuwa unaenda kinyume na yeye. Mungu anapofanya muujiza wowote, anafanya huo muujiza kwa ajili ya utukufu wake mwenyewe. Anataka atukuzwe yeye, sio wewe. Sasa unang'ang'ania miujiza, umeng'ang'ania, utadhani unataka kuuza hiyo miujiza ikusaidie. Kwa sababu miujiza haiko kwa ajili yako, iko kwa ajili ya Mungu. Tuko pamoja wapendwa? Bwana Yesu asifiwe. Muujiza kazi yake ni kumuinua Mungu, ni kumtukuza Mungu. Kwa hiyo ni vizuri sana. Mimi nasemaga tukifanya hata mkutano, wagonjwa wanatakiwa waje, si ndio? Kuna vitu huwa vinawasiliana katika ulimwengu wa roho, imani ya yule mwenye kuombewa na imani ya mimi muombeaji. Tuko pamoja? Hata Yesu mara nyingi alipowaponya watu aliwaambia imani yako imekuu. Sasa unakuta leo tunawalazimisha watu waje tuwaombee tuwaponye, wakati hata hakuamini wewe kama ni mtumishi wa Mungu. Pengine anakudai na hela ulimdhulumu, anakuona pale unahubiri alafu unang'ang'aniza njoo tu, njoo nikuombee, njoo. Mwenzako hakuamini. Hakuamini wewe. Sasa unalazimisha, unataka kufanya kama mzee Kulola. Unamjua mzee Kulola alikoanzia wewe? Mzee Kulola ameanzia miaka mingi sana, hata mapepo yalishamfahamu. Ndio maana akienda Mbeya Yanamjua mzee kaja huku nako, yanaanza kulia kabla hata hajasema chochote. Yanajua huyu mzee katukuta tena huku. Yanamfahamu huyo mzee ameanza kutembea kwa miguu, anatoka mkoa hadi mkoa anatembea kwa miguu. Wewe unataka ubebe upako wake, unauweza kirahisi wewe? Yesu akauliza wale jamaa wana wa Zebedayo, ninyi mnaweza kukinywea kweli kikombe nitakacho kinywea? Naweza kubatizwa nyie ubatizo nitakaobatizwa? Ulikuwa ni ubatizo wa mateso, ubatizo wa kifo. Sasa sikiliza nikwambie, ulimwengu wa roho unatambua, huo unamtambua mtu huyu ni nani na huyu ni nani. Ndio maana pale akamwambia wale jamaa wana wa Skewa, unakumbuka eh? Walianza kusema kwa jina la Yesu anayehubiriwa na Paulo, pepo toka. Mapepo yalitoka yakawararua, yakawapiga, akawaacha uchi, walikimbia uchi. Wakawambia nyie ni akina nani? Yesu tunamjua na Paulo, wewe nyie ni akina nani? Kwa hiyo sasa unatakiwa ufahamike katika ulimwengu wa roho kwanza, ndio utaweza kuamuru vitu vitokee. Unatakiwa utambulike. Jamani, mapepo, nguvu za giza zinafahamu hata vyeo vyetu tulivyo navyo mbele za Mungu. Haleluya! Wakati nikiwa kijana mdogo sana nimeokoka, Mungu alinionyeshaga vitu vya ajabu sana. Yaani nilikuwa nimekaa, nilikulia kijijini, nilikuwa sijawahi kuona askari mwenye cheo. Mungu alinionyeshaga ndoto nikashangaa. Nilikuwa na ndugu zangu wakubwa ambao tulikuwa tumeokoka enzi zile kule. Siku moja niliota ndoto, tuko nao wale watumishi wa Mungu. Mmoja alikuwa anaitwa Mchungaji Gideon, hata hapa aliwahi kuja mara kadhaa kati anasoma chuo cha Biblia. Kulikuwa na mtumishi mwingine anaitwa Yohana. Nikaonyeshwa niko nao, alafu nimevalishwa mavazi ya kijeshi yana manyota, nyota zimejaa sana huko. Nishangaa sasa sikuelewa, niko nao lakini niliona nilivalishwa mimi. Niliwasimulia ile ndoto, sijui kama hata walijali. Niliota hivi, sikujua. Katika ulimwengu wa roho mashetani anakuona na anafahamu cheo chako ni nani. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vinaonekana katika ulimwengu wa roho, shetani anaona kabisa kwamba huyu, au mapepo yanapokuona yanaona kabisa huyu sio mtu wa kukabiliana na, akisema neno, yakisema neno wanajua watii au wasitii. Tuko pamoja? Sasa katika ulimwengu wa roho hivyo vitu vinafanyika na viko wazi kabisa, sisi tunakuwa hatujui. Sasa na leo nataka tuzungumze upate kufahamu kwamba vitu vingi vinavyokutokea leo vimetokea katika ulimwengu wa roho, ila bila wewe kufahamu. Kuna vitu vimeshajengeka katika maisha yako. Hebu tufungue kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 10. Yeremia 1 mstari wa 10. Biblia inasema hivi. Yeremia 1 mstari wa 10. Biblia inasema, angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Narudia tena, angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Angalia jamani, Yeremia hakuwa mwanajeshi. Yeremia hakuwa mfalme. Yeremia hakuwa askari wala. Yeremia alikuwa ni mtumishi wa Mungu, alikuwa nabii. Sasa Mungu amemweka juu ya falme. Falme gani? Mungu amemweka juu ya mataifa. Mataifa gani? Mungu amemweka hapa akamwambia, nimekuweka ili kung'oa, nimekuweka ili kubomoa, nimekuweka ili kuharibu, nimekuweka ili kuangamiza. Baada ya kufanya hayo yote, ili kujenga, haleluya, na kupanda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimekwambia Yeremia hakuwa askari, hakuwa mfalme, hakuwa vyovyote, hakuwa kamanda yoyote, lakini Mungu alimweka juu ya falme, juu ya mataifa. Haya yalikuwa ni vitu katika ulimwengu wa roho, na hii inakubaliana na Biblia yetu katika Agano Jipya. Ukisoma kitabu cha Waefeso Ukisoma kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 3 anasema hivi, maana ingawa tunaenenda katika mwili, lakini hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Na ikiendelea kusema huko mbele anazitaja zile ngome, tukipatiliza mawazo, tukiharibu kila uasi, kila fikra ipate. Kwa hiyo kuna vitu, kuna ngome zimejengeka katika mawazo, kuna vitu vimepandwa katika mioyo ya watu, kuna vitu vimejengwa katika fikra za watu, kuna vitu vimetengenezwa. Sasa hivyo vitu ambavyo haviko sawasawa na mapenzi ya Mungu ndio vitu ambavyo Yeremia alikuwa ameambiwa kwamba amepewa amri ya kuving'oa, ya kuvibomoa, ya kuviharibu, ya kuviharibu kabisa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa shetani amejenga hivi vitu katika mawazo ya watu, watu hawaelewi. Ndio maana kuta wanapambana wao kwa wao, wanapambana wao kwa wao. Biblia inasema ingawa tunaenenda katika mwili, lakini vita vyetu haviko katika mwili, viko katika ulimwengu wa roho. Tusipambane sisi wanadamu, tupambane katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Tumepewa kazi ya kubomoa na kuharibu. Ukisoma Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 anasema hatimaye mzidi kwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Ibilisi. Kwa sababu kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, ni juu ya falme na mamlaka na juu ya wakuu wa giza hili na juu ya majeshi yote ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Mahali pengine anasema nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu wapendwa, katika ulimwengu wa roho wako nyoka, na nyoka hao wanatenda kazi katika ulimwengu wa roho, lakini wanawatumia wanadamu, wanafanya kazi na wanadamu. Ulimwengu wa kiroho upande wa shetani unafanya kazi na wanadamu, na ulimwengu wa kiroho upande wa Mungu pia unafanya kazi na wanadamu. Tuko pamoja? Sasa anaposema kwamba nimewapa amri ya kukanyaga nyoka, lazima uelewe nyoka ni wakina nani. Nyoka kazi yake, nyoka anadhuru kupitia mdomo. Nyoka anadhuru kupitia, anaweza akatumia mate, anaweza akatumia sumu akakung'ata. Nyoka ndivyo anavyodhuru. Sasa ndio kazi. Sasa tumepewa mamlaka ya kukanyaga. Sikiliza nikwambie, nyoka hawa vitu vinaanzia katika ulimwengu wa roho, wanawatumia wanadamu wanaoonekana ili warushe hizo sumu zao kupitia mate, kupitia sumu kabisa. Kwa hiyo sasa haya yanaweza yakawa ni maneno ya kukuvunja moyo, yanaweza yakawa ni maneno ya kujenga imani potofu katika maisha yako, yanaweza yakawa ni maneno ambayo yanakufanya wewe ukwazike, ushindwe kuendelea na Mungu. Kwa sababu gani? Hao ni nyoka ambao unatakiwa wakanyage. Haleluya! Sababu nyoka anazuru kupitia mdomo. Mdomo maana yake ni maneno. Ukisoma vizuri katika Zaburi anakuambia Bwana mchana kutwa sumu ya fira iko chini ya midomo yao. Oh, wananinenea mabaya kila. Sasa kuna watu wanavunjika moyo kwa maneno, na hiyo inasababisha mtu arudi nyuma kabisa, kwa sababu sumu ya fira, sumu ya nyoka huyu anaitwa fira inakuwa chini ya midomo ya watu. Kwa watu wanatumiwa kama nyoka, wanatoa sumu, na hiyo sumu inasababisha makanisa mengi leo hayakui kwa sababu ya maneno. Sasa tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka. Haleluya! Maanake ukisikia maneno yaliyo ya ovyo yasiyotoka kwa Mungu yakanyage. Biblia inasema wana amani nyingi waipendao sheria ya Bwana, wala hawana la kuwakwaza. Daudi anasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako, sije nikakutenda dhambi. Daudi huyo huyo anasema wana amani nyingi waipendao sheria ya Bwana, hawana la kuwakwaza. Neno la Mungu likijaa ndani yako, kama anavyosema Wakolosai 3:16, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani mwenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana katika zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Bwana kwa neema mioyoni mwenu. Haleluya! Hao ni nyoka, lazima tuwakanyage. Na anasema kanisa hili, shetani anatumia hiyo sumu. Ndio maana unakuta makanisa hayakui. Na leo nakwambia kama unapenda kutumiwa na shetani, unaletewa maneno maneno ya kulivuruga kanisa, kwa jina la Yesu anza kukanyaga kuanzia leo.
Ukileta neno, ukipewa neno ambalo sio la kujenga, likanyage kwa jina la Yesu. Ukileta neno, ukisikia neno la kuvuruga kanisa, la kulichanganya kanisa lishindwe kushikamana, likanyage, kwa sababu ni mamlaka umepewa ya kukanyaga hao nyoka. Nyoka wako aina nyingi. Joka kuu ni shetani mwenyewe. Biblia inasema hilo linaitwa kwa lugha nyingine dragon, ni joka kuu la zamani aitwaye Ibilisi na Shetani. Sasa huyo anatoa sumu, huyo anatoa mate, anatumia hayo kwa ajili ya kuwadhuru wanadamu. Sasa tumepewa watu wengine wa kukanyaga ni nge. Biblia inasema tumepewa pia mamlaka ya kukanyaga nge. Haleluya! Wangapi wanamfahamu nge? Wangapi wanamfahamu nge? Jamani, nge anadhuru kwa kutumia nini? Anatumia mkia, si ndio? Sasa hayo pia ni madhara ambayo yanaweza akampata Mkristo, ambayo unaweza ukaongea na mtu kwa nje, kwa hapa mbele anaonekana mzuri, lakini nyuma ana madhara makubwa sana kwa ajili yake. Kuna watu ambao ni wanafiki, anakuletea maneno ya kukunani, huku mbele anajipendekeza, anaonekana kuwa mzuri, lakini nyuma huku anakudhuru vibaya mno. Hao ndio nge ambao tunatakiwa tuwakanyage. Haleluya! Kuna watu si kama wananielewa. Sasa sikiliza, Nabii Yeremia aliambiwa amepewa mamlaka ya kung'oa. Kinachong'olewa ni kile kilichopandwa. Biblia Yesu anasema na kila pando asilolipanda Baba lazima ling'olewe. Haleluya! Kila pando asilolipanda Baba lazima ling'olewe. Yeremia akapewa kung'oa. Kuna vitu vimepandwa. Unajua kitu kikipandwa, ndugu yangu, kama mti yaani kinakaa, kinaweza kikakaa kile kitu, kwa sababu kinaendelea tu kukua. Kuna watu wengine wamepandiwa vitu vya ovyo na mazingira wanayoishi. Wengine wamepandiwa vitu hata na wazazi wao. Toka mwanzo amezaliwa mtoto bado mdogo, anaambia wewe mbwa, wewe huna akili, wewe hufai chochote. Hayo ni mapando ambayo unaweza ukakuwa nayo ukaendelea nayo hivyo hivyo, ukiamini wewe huna akili, wewe ni mjinga, wewe ni mpumbavu. Yaani kinakuwa ni pando limepandwa toka wazazi wako walikuwa wanakuambia, yani hili lina kichwa kama boga la nani, halina akili kabisa. Linaweza kawa vitu vimepandwa na wazazi, vinaweza vikawa vimepandwa na jamii, wanakuona ufai kabisa. Wengine wanakuta wamepandiwa vitu hata na madaktari hospitali. Unaambiwa kabisa, daktari anakuambia tatizo hili ndugu yangu wewe, ili uweze kukaa vizuri nahitaji kwanza utafute mpenzi. Jamani, madaktari hawaambiagi vitu kama hivi, eh? Nakwambia kwa shida hii huwezi kupona wewe. Kuna mtu mmoja alikuwa ananisimulia, alikuwa hospitali kalazwa, anaonekana amezidiwa kama amezimia, lakini kumbe alikuwa anasikia, yuko tu vizuri. Madaktari wanajadili, anamwambia huyu hawezi kupona, huyu akikaa sana sana siku 3 au 2. Yule mtu baadaye alipona, lakini maneno ya daktari ameyashika, ameyashikilia. Kwa kuna vitu vinaweza ukapandiwa katika maisha yako na mazingira unayoishi. Unaweza ukapandiwa vitu. Sasa Biblia inakwambia umepewa mamlaka ya kung'oa. Haleluya! Ng'oa kila maneno yasiyofaa katika maisha yako. Ng'oa ile hali ya kutokuweza katika maisha yako. Ng'oa ile hali ya kushindwa katika maisha yako. Unatakiwa ujue mamlaka uliopewa na Mungu ya kuharibu kila mapando ya shetani. Kwa sababu sisi ni watoto wa Mungu. Yesu Biblia inasema alikabidhiwa mambo yote na Mungu, kila kitu mikononi mwake. Lakini yote ukisoma Waefeso ile sura ya kwanza, anasema kwamba ni kwa ajili ya kanisa. Akapewa vitu vyote, mamlaka yote, utukufu wote na kila kitu akapewa kwa ajili ya kanisa. Ina maana Yesu anapofanya katika ulimwengu wa roho, tunafanya pamoja naye. Haleluya! Jambo lingine aliambiwa ni kuharibu. Vitu vinavyoharibiwa ni vile ambavyo vimetengenezwa, lazima uviharibu. Na Yesu huko ametuambia kwenye Agano Jipya kwamba tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Tumepewa mamlaka ya kuharibu ufalme wa giza, ya kuharibu mamlaka ya giza, ya kuharibu majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Hiyo ni kazi ambayo Mungu ametupatia tuweze kuharibu.
Ili tuweze kusonga mbele, ili maisha yetu yaweze kwenda mbele, ni lazima tukubaliane kuharibu vitu hivyo. Sikiliza, unakuta mtu ametengenezewa hali fulani ya kuto kujiamini. Unaweza ukakuta ameanzisha biashara hata labda ya kuuza karanga, lakini unakuta ameendelea na hiyo biashara miaka na miaka, hataki haoni kama kuna njia nyingine, haoni fursa kabisa. Yeye akili zake anaona zimeishia hapo. Ina maana kama siku akitangaza duniani kwamba biashara ya karanga marufuku, ina maana huyu mtu atakaa nyumbani tu akisubiri kufa. Umepata, una kakazi unafanya. Kuna mwingine unakuta anadhani yeye ni ameumbwa au amezaliwa kuwa house girl tu, amezaliwa yeye kuwa mtumishi tu wa vitu fulani. Sasa hicho kitu kinaweza kuwa kimepandwa, umejiona kwamba huwezi kwa kila kitu, umeshikilia hicho, lakini Mungu ndani ya Bwana Yesu kuna mpenyo unatoka hapo, Bwana anakupandisha juu. Ni sawa tunaanza chini, ni sawa unaweza kuanza kusukuma mkokoteni, lakini kwa mtu anayemwamini Mungu anajua kabisa Bwana huwainua wanyonge na kuwapandisha juu na kuwaketisha pamoja na wakuu. Haleluya! Ndivyo nilivyokuwa mimi. Mimi nilikuwa nalima vibarua, lakini nilikuwa namwamini Mungu kwamba siwezi kukaa katika hali hii miaka yote, sababu Mungu ameahidi. Anasema Mungu huwainua wanyonge, huwapandisha na kuwaketisha pamoja na wakuu. Wakati huo unasoma hayo maandiko, unaendelea kuishi maisha ya kumpendeza Mungu na unaendelea kufanya kazi. Haleluya! Hata Mungu anakuja, anakutokezea, anakubariki, anakufungulia milango. Watu wengine wakisikia Mungu anabariki, basi anakaa tu anamsubiri Mungu abariki. Yesu anasema ombeni nanyi mtaa, tafuteni nanyi mtaa, bisheni nanyi mtaa. Kwa hiyo ni lazima kuna hatua zaidi uchukue. Huwezi kukaa hapo hapo. Huwezi kusema nataka kuwa mwimbaji, unakaaga tu hata kuimba hata kidogo. Si unaona watoto hapo wadogo leo wameamua kuchukua hatua, si ndio wapendwa? Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kukaa tu ukasema Mungu atakuinua, lazima uchukue hatua. Umeomba, umeomba, umeenda kutafuta. Unaomba upate kazi, umeenda kutafuta. Umechukua CV zako, umepita maofisini. Hata kama una nguvu za kulima, lakini umeenda kutafuta ili upate vibarua. Unaweza ukashangaa ukakutana na bosi kubwa likakupa kutunza bustani tu kwa mwezi 500,000. Mungu anakutokezea pale unapotafuta, sio unaomba umekaa. Bwana Yesu asifiwe. Leo nilikuwa napenda kuzungumzia zaidi habari za ulimwengu wa roho, watu pate kufahamu. Ulimwengu wa roho, ndugu zangu wapendwa, unasumbua sana katika dunia hii. Hasa ukisoma maandiko, sehemu nyingine anasema mawazo na vita kubwa imejengwa hapa kwenye kichwa. Yaani shetani, uwanja wa mapambano ambao wanapambana na watu wa Mungu ni kwenye akili hapa. Ndipo anapoleta vitu vyote vya kukufanya uone haiwezekani, uone wewe huwezi. Shetani amewafanya watu wengi, amewafanya vijana wengi kuwa vijana siwezi. Amemfanya wababa wengi kuwa baba siwezi. Amewafanya wamama wengi kuwa mama siwezi, kwa sababu amejenga vitu katika akili ambavyo anaona kabisa mimi sitoboi kwa namna yote. Lakini Mungu wetu ni mwaminifu, nakwambia, ukijua katika ulimwengu wa roho ukashughulikia, ukiingia katika ulimwengu wa roho ukashughulikia, kila kitu kitakaa sawa. Utakuwa umezibomoa hizo ngome, utakuwa umeziangusha hizo ngome. Maana Biblia inasema silaha za vita vyetu zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Haleluya. Daudi anasema nitainua macho yangu niitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Kwa hiyo kuna vitu vimesimama kama milima, kuna vitu vimesimama kama ngome, kuna vitu vimesimama kama mti mkubwa katika akili zako, kuna vitu vimesimama kama jengo. Hivyo vitu vyote umepewa mamlaka ya kuviharibu.
Kama ulikuwa siwezi, sema sasa naweza. Kama ulikuwa kaka siwezi, sasa nasema mimi ni kaka naweza. Kama ulikuwa dada siwezi, unasema sasa kuanzia leo mimi ni dada naweza. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Badilika, amua kuchange kwa sababu umepewa mamlaka. Mamlaka inatoka kwa Mungu. Mungu ndiye ambaye anakupa mamlaka wewe ya kuvihamisha hivyo vitu. Bomoa hizo ngome katika akili zako. Bomoa hizo ngome. Haleluya. Hapa ninapohubiri na mimi nabomoa ngome zinazozuia kanisa hili alikui. Haleluya. Nazibomoa. Ndio maana naanza kushughulikia, naambia maneno maneno marufuku. Haleluya. Sababu hizo ni sumu za fira, sumu za nyoka fira ambaye anaharibu kanisa. Mtu anaokoka leo anasema kuanzia leo mimi nitakuwa mshirika wa Gome. Asante sana, mmebarikiwa sana na ibada. Changa wiki mbili tatu humuoni tena yule mtu kishaishia. Kumbe kakutana na sumu ya nyoka hapa. Kakutana na sumu ya nyoka. Na huyo mtu mpendwa mwingine kabisa anakuwa hajui kama ametumiwa na ulimwengu wa roho wa kishetani. Watu wa Mungu waliookoka wanatakiwa watumiwe na ulimwengu wa roho wa Mungu. Mungu mwenyewe na malaika zake ndio ambao wanatakiwa wafanye kazi na sisi. Haleluya. Tukimuita Bwana, tukiomba Bwana anaagiza malaika wake wanashughulikia katika ulimwengu wa roho na sisi tunamalizia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tukitaka kuombea serikali tunamwambia Mungu, Baba, hawa hawajui kwamba hii mamlaka walionayo inatoka kwako. Tunaomba shughulikia jambo fulani Bwana. Wananchi tumepewa mzigo mzito sana ambao unatulemea. Tunaomba shughulikia 1, 2, 3. Bwana akishashughulikia, unashangaa tu linakaliwa bunge, wanakaa kitu wanaamua, unashangaa wamebadilisha kitu fulani. Wao unakuwa unafikiri ni wao wamebadilisha, kumbe ni maombi ya watakatifu. Haleluya. Haleluya. Nilisikia nchi fulani, nimeshasahau. Nilikuwa nasoma kwenye mitandao, kuna nchi fulani walitangaza idara za hali ya hewa kwamba kuna kimbunga kikubwa sana kinakuja kuipiga pwani fulani. Haikuwa Tanzania, si okay, nimeshaisahau ile nchi. Walitangaza hali ya hewa kwamba muda fulani, siku chache zimebaki, kuna kimbunga kinakuja kitaipiga pwani na hiyo miji katika hali mbaya. Watumishi wa Mungu wakaingia kwenye maombi, piga maombi, kamwomba Mungu, akasema Mungu ndio unayetawala pepo na dhoruba, wewe unaweza kuziamuru. Wakaomba. Baada ya siku chache idara ya hali ya hewa wakatangaza, wakasema siku kimetokea upepo gani wa nchi kavu umeipushi kile kimbunga kimepita sehemu nyingine. Haleluya, haleluya. Wao wakasema tumebahatika, kimbunga kilikuwa kitupige, imetokea upepo fulani wa mbisho kutokea nchi kavu, umepambana na hicho kimbunga kilichokuwa baharini kinakuja. Watumishi wa Mungu akamshangilia Mungu, akasema nyie semeni tu mnavyosema, sababu hamjui kinachoendelea katika ulimwengu wa roho. Sisi ndio tumekizuia hicho kimbunga. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kanisa limepewa mamlaka ya kuamuru chochote. Mamlaka hayo tunayo ya kusema mtu fulani hatufai, muondoshe huyu, na akaondolewa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Nebukadreza wakati anajigamba pale, siku moja ameenda pale akaanza kutembea katika mji wake na kusema, angalia, haya yote ni mimi, mji umependeza, nimeujenga mimi. Siku hiyo hiyo sauti ya Bwana ikamjia. Walinzi wa kimbingu wakaamua kuukata ule mti, kuuondoa. Akaambiwa mpaka utakapojua kwamba ni mbingu zinazotawala katika ufalme wa mwanadamu, utakapojua hilo utarudishiwa ufalme wako. Nebukadreza akaambiwa atakimbia, atatoroka mjini, majemadari wake na walinzi wake na maamiri na maakida wote hawakuona jamaa alitoroka, akawa kichaa, akakimbilia porini. Hakuna aliyemtafuta. Inawezekana alijaribu kumtafuta, hawakumpata. Alikuwepo tu porini, anakula zake majani, anakula na huko na wakina twiga na wakina tembo, ameishi huko mpaka naye na manyoya yakaota mwili mzima, akawa kama nyani. Miaka 7, mvua yake, baridi yake, jua lake, hana nguo. Miaka 7 ilipoisha, ndipo akili zake zikamrudia.
Alipozinduka tu akasema, nimetambua, nimefahamu leo ya kwamba ni mbingu ndizo zinazotawala katika ufalme wa mwanadamu. Haleluya, haleluya. Wakuu wetu na viongozi wetu wanaotawala lazima watambue hilo kwamba ni mbingu zinazotawala katika ufalme wa mwanadamu. Kwa unapopewa mamlaka hiyo, unapopewa nguvu hiyo, uitumie vizuri ukimwogopa Mungu. Haleluya. Lazima waitumie nguvu hiyo wakimwogopa Mungu, kama ni Mungu ndiye aliyewaweka. Mungu akiondoa mkono wake hapatawaliki, ndugu yangu upendo. Mungu akiondoa mkono wake hapakaliki. Lakini Mungu mkono wake ukiwepo hapo, utashangaa utakaa kwa amani siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Leo somo hili ni refu sana, kwa ajili ya muda nitaishia hapa, lakini tutaendelea na hili somo kwa undani zaidi ili uweze kufahamu kwamba kuna vitu vingi vinavyotutokea katika maisha tunakuwa hatujui vinaanzia wapi. Tunakuwa hatufahamu katika ulimwengu wa roho kule vitu vinaanza huko. Familia yako unakuta imepigwa tu na hali fulani, imepigwa na umaskini, ingine imepigwa na mambo roho za kichawi, zingine zimepigwa tu na roho za ujinga, wataki kusoma. Sasa hivyo ni vitu ambavyo vinaanzia katika ulimwengu wa roho, vimefunga hiyo familia. Wewe uliokoka ndiyo kazi yako kubomoa. Wewe uliokoka ndiyo kazi yako. Mungu amekupa mamlaka ya kung'oa, ya kuharibu na kuvunja hizo nira ambazo shetani amewafunga watu. Mungu atusaidie sana. Hebu tusimame.